Karibu ni Jumanne ya Novemba 5 mwaka 2019. Karibu katika MCL Magazetini. Ninayekuletea uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo mimi ni Johnson Jozi, na hapa mezani tayari na magazeti matatu: gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti. Tukianza na gazeti Mwananchi, stori kubwa ikiwa nasema TAMU chungu za JPM, ikiwa inaonyesha picha kubwa ya JPM na kuna lami na pita ambayo imeandika siku 1461. Sasa ukitaka kupata stori hizo zipate ndani ya gazeti la Mwananchi, ikiwa ni makala na habari, ukurasa wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano. Hiyo ikiwa inaelezea TAMU chungu za JPM. Tukiachana na stori hiyo kubwa kabisa inayopendezesha gazeti la Mwananchi, stori ya pili ikiwa inasema Mbowe ajitetea mahakamani, afufua makaburi. Ni makaburi gani? Pata nakala ya gazeti la Mwananchi upate stori hiyo kwa undani zaidi. Stori nyingine ikiwa nasema Magufuli ampa angalizo CAG mpya, Profesa Asadi afunguka zaidi. Afunguka nini? Pata nakala ya gazeti la Mwananchi upate stori hiyo kwa undani zaidi. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi pia kuna stori ina sema Dar, Pwani na Zanzibar kukosa umeme kwa siku mbili, hitilafu ya gesi. Pata nakala ya gazeti la Mwananchi upate stori hiyo kwa undani zaidi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi moja kwa moja twende kwenye gazeti linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza, gazeti Thecitizen, ambapo kwenye gazeti la Thecitizen napo kuna story inayomhusu CAG ikiwa inasema Controversy rages as new CAG is sworn in. Pata nakala ya gazeti la Thecitizen ili upate story hiyo kwa undani zaidi. Tigo and Zantel merge after regulatory approvals. Pata nakala ya gazeti la Thecitizen upate story hiyo kwa undani zaidi. Vile vile kuna story nyingine ikiwa inasema Dar and Zanzibar face 3-day power blackout. Pata nakala ya gazeti la Thecitizen upate story hiyo kwa undani zaidi. Lakini kuna story inayohusu bunge ikiwa inasema bunge set to have paperless sessions. Pata nakala ya gazeti la Thecitizen ili upate story hizo kwa undani zaidi. Tukiachana na gazeti la Thecitizen moja kwa moja tunaenda kwenye gazeti la michezo na gazeti pendwa hapa nchini Tanzania kwa michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti. Katika gazeti Mwanaspoti kuna stori kubwa inayosema bosi mpya Simba ampa masharti mazito Aussems. Ni kwa nini? Pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti upate stori hiyo kwa undani zaidi. Lakini kuna stori inayomhusu Zahera ikiwa nasema maamuzi magumu saa 24 za Zahera Yanga. Pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti upate stori hiyo kwa undani zaidi. Lakini vile vile kuna stori inasema Yanga yapewa striker na beki katili. Pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti upate stori hiyo kwa undani zaidi. Vile vile kuna stori nyingine inasema kaa mbali chama la wazee VPL unapigwa nje ndani. Ni ya chama gani na wazee gani? Pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti upate stori hiyo kwa undani zaidi. Tukiachana na hiyo, tukienda katika anga za kimataifa, unaambiwa wakizubaa tu mabosi wanakula vichwa. Ni akina nani? Na chini kuna picha ya kocha hapa wa Tottenham Hotspur Pochettino. Pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti upate stori hizo kwa undani zaidi. Na huku kuna ratiba ya ligi ya mabingwa Ulaya, yani Champions League, ikiwa inaonyesha Liverpool watacheza na Genk, ikiwa Liverpool wanakaribisha Genk wakiongozwa na Samatta nyumbani. Chelsea nao watacheza siku ya kesho, vile vile na Ajax nao watacheza siku ya kesho, ambapo ni Ajax watacheza na Chelsea, ikiwa Chelsea wanakaribisha Ajax. Stori hizo pia zinapatikana ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako upate kuburudika na stori kemkem zilizopo ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, langu jina naitwa Johnson Jozi. Tusiache kusubscribe, kulike na kucomment kwenye peji za magazeti yote matatu, Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Vile vile usiache kutembelea katika tovuti za magazeti hayo, Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti, ili upate habari kemkem na kwa undani zaidi. Nikutakie asubuhi njema. Mimi ni Johnson Jozi.
Subscribe MCL Digital.